Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathira tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalina wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kupata wasaa wa kuweza kukumbushana yale ambayo yalikuwa ya kheri, lakini pia kuweza kukumbushana yale ambayo yalikuwa ya shari. Walillahi alhamdu, si kwa uwezo wetu isipokuwa ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na utukufu wake, muda sio mrefu atatupa fursa ya kuingia katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kwa maana tunaukaribisha vipi mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani? Mimi na wewe katika wakati huu tusikilizane uzuri kabisa katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unaukaribisha vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ilhali kuna wapo miongoni mwetu sisi ambao ndani ya mwezi wa Ramadhani au kabla ya mwezi wa Ramadhani anafikiria masala mazima kwamba ima ya uvunjaji wa jungu. Haya yote ni matatizo ambayo namna gani mtu anaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivi tazama utukufu wa mwezi wa Ramadhani, alafu wewe unaukaribisha kwa kuvunja jungu. Lakini pia nikukumbushe jambo lingine, kuna mtu leo hii alikuwa anaishi na kimada, anamwambia kimada, toka nyumbani nenda kwenu, niache mimi, Ramadhani itakapoisha utarudi, tutaendelea kuishi, tuachane sasa hivi, kwa maana huu ni mwezi wa Ramadhani, tufunge. Lakini hebu jiulize, huyu huyu kimada huyu atakuwa anakula pesa ya huyu ambaye ndio wameachana tu, kwa maana kamwambia aende nyumbani. Haya ni matatizo, haya ni mashaka makubwa sana ambayo sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapofikia wakati kama huu wa kuukaribisha mwezi wa Ramadhani, ndio matukio haya yanatokea. Lakini pia kuna mwingine ndio ikiwa inakurubia mwezi wa Ramadhani huanza kusema ana vidonda vya tumbo. Yani anaanza kusema mimi nina vidonda vya tumbo, siwezi kufunga. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ni misiba iliyokuwa mikubwa sana, misiba ambayo yatakikana sisi tuikumbushe, yatakikana sisi tuisemee. Kule kuisemea tunakumbushana kuhusiana na suala zima la jamani, namna gani unaweza ukakaa katika mfumo uliokuwa sahihi na Ramadhani yako ukaifunga katika usahihi uliokuwa mkubwa sana. Na haya yanatokea kutokana na jamii yetu vile ilivyotengenezeka. Umsikia mtu ndani ya Ramadhani anauliza, shekhe, mimi na mwenzangu, lakini ule mwenzangu hatujaoana, inakuwaje mwenzangu huyu ananipa pesa ya kufutari? Ile pesa inakuwa halali au haramu? Yote haya yanatokea na ni maswali ambayo mara nyingi yanatokea hususan Ramadhani inapoingia. Ndugu zanguni, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi kikubwa sana. Tumuogope Allah kwa namna kubwa sana. Ewe ambaye leo unaishi na kimada, Uislamu umekufungulia mambo. Uislamu hauna mambo magumu. Uislamu umekupa fursa ya kuingia katika ndoa, na ndio maana ikakukataza kuhusiana na masala mazima ya wewe kufanya zina. Suala la ndoa, naamini kama utashikwa mkono na kama utatoa mahari, ndugu yangu, wala haiwezi kuchukua hata lisali zima. Yani ni takriban dakika 10, ndugu yangu, unashikwa mkono tayari unakuwa na mkeo wa halali. Chukua fursa hii, ni fursa adhimu sana. Lakini pia kuna jambo lingine, ni jambo mtihani mzito sana. Kuna ndoa zinaitwa ndoa za uji. Yani kuna ndoa ni ndoa za uji. Ramadhani kama hii ikiwa imeingia, ndo watu wanaoana sana, alafu baada ya mwezi wa Ramadhani manake watu wanaachana. Huu ni mtihani mkubwa sana. Yani mtu anaolewa kwa ajili ya kuja kupika uji, baada ya uji kuisha na yeye ndo ameisha, yani manake ndoa hakuna. Haya ni matatizo makubwa sana ndugu zangu, ni matatizo ambayo yanatusibu sana katika maisha yetu. Hebu tutazame Mola wetu anatuambia nini kupitia Al-Qur'ani Al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Al-Qur'ani Al-Karim katika Suratul Baqara. Allah Tabaraka wa Ta'ala anatuambia katika aya nambari 281, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia a'udhu billahi minash shaitani rrajim Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Anasema Allah tabaraka wa taala, na hii aya ndiyo aya ya mwisho iliyomshukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya hii ndiyo aya ya mwisho, wahai uliisha kwa Mtume baada ya aya hii. Na Mtume alikaa takriban siku 9, Mtume akafa baada ya kusomewa na Jibril aya hii, na wahai ukawa umekufa. Aya hii ndio ilikuwa aya ya mwisho. Na kueleza ndugu yangu ambaye unanisikiliza katika wakati huu kwa mazingatio makubwa sana, Mola wako anakuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogope sana siku ambayo utarudi kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Yani siku ambayo utarejea kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala ni siku ya Kiyama. Ndugu yangu, utakwenda kuulizwa kuhusiana na hisabu yako, kwamba hisabu yako ilikuwa katika mfumo wa namna gani. Ikiwa leo Ramadhani inakurubia, ndiyo kuna mtu anasema anaumwa vidonda vya tumbo, ili hali hana ugonjwa wote, yani hana sababu yote, analeta sababu ya kuumwa. Yani kule kuumwa anataka asifunge mwezi mmoja, mwezi wa Ramadhani, ili hali mtu huyu ana miezi takriban 11 alikuwa anakula, lakini mwezi mmoja unamshindwa kufunga. Ndugu yangu, ewe ndugu yangu, ewe mfuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msikilize Mtume anavyokueleza katika maelezo yaliyokuwa sahihi. Mtume anasema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Inakuwaje wewe ndugu yangu ambaye leo hii unalalamika una vidonda vya tumbo, wakati ukifunga Mtume anakuambia utapata afya? Afya ipo katika funga. Funga ndio itakutengenezea wewe kupata afya, kwa sababu ule mfumo wa mwili wako utakuwa umetulia. Mfumo wa asidi katika mwili itakuwa inaunguzwa, kwa maana inapungua kwa kule wewe kufunga. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema sumu tasihu, funga ndugu yangu, fungeni mtapata afya. Kuna daktari mmoja alikuja mgonjwa kwake. Yule mgonjwa baada ya kumthibitishia kile ambacho daktari amempima, akamwambia hapa zoezi lako la mwisho wewe ni kukufanyia operation. Kwa maana mtu huyu alikuwa ndani ya tumbo ana uvimbe. Daktari baada ya kuutazama akasema uvimbe huu, yani wewe ni lazima nikufanyie operation. Basi yule bwana wakakubaliana, lakini inasemekana huyu mgonjwa ilikuwa bado kama mwezi mmoja, yani kama bado kama siku 10 au siku 15 uingie mwezi wa Ramadhani. Akamwambia daktari, mimi ni Muislamu, nataka nifunge. Kwa baada ya kumaliza Ramadhani ndio nitakuja tuje tufanye huu utaratibu wa mimi kuweza kunifanyia operation. Basi daktari akamwambia haina shida, akampa dawa tu za kutuliza maumivu ili wakati ukifikia aje kumfanyia operation. Walillahi alhamdu, yule mgonjwa ulipofika mwezi wa Ramadhani, yule bwana akawa amefunga, akawa ni mmoja katika watu ambao waliofunga. Alhamdulillah, akafunga mpaka siku 29 zikakamilika, akala Idi vizuri, akawa anajiandaa sasa. Baada ya Idi akafunga na 6, sasa akawa anatarajia kwenda kufanya operation yake. Alipofika kukutana na daktari, daktari akamwambia ngoja nikufanyie tena check up ili nijue utaratibu upoje, kwa kujiridhisha, ili nikupeleke theater kwa lengo la kufanyia operation. Baada ya kufanya check up ya kumtazama daktari, anakuta ule uvimbe umeondoka. Daktari akashangaa na kustaajabu, akamuuliza, "E bana, huu uvimbe umeondoka kwa namna gani?" Akamwambia, mimi mbona najua kwamba nina uvimbe, ndio maana nimekuja kwa lengo unifanyie operation. Akamwambia uvimbe umeondoka. Akamwambia kwani umefanya jambo gani? Akamwambia mimi sikufanya jambo lolote isipokuwa nilikuwa ninafunga, yani mwezi wa Ramadhani mimi nilifunga siku 29. Ala, ndio ulifanya jambo hili? Akamwambia nimefanya jambo hili. Kwani kufunga maana yake nini? Akamwambia kufunga ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Uislamu una nguzo 5, miongoni katika nguzo za Uislamu ni kufunga mwezi wa Ramadhani, mwezi uliokuwa mtukufu. Ala, ndio hili limesababisha mpaka ule uvimbe umeondoka. Alhamdulillah, daktari akapata somo kubwa sana kupitia mgonjwa huu, na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakueleza katika hadithi aliyopokea Abu Huraira. Abu Huraira anasema katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema asiyamu junna, siyamu kwa maana ya funga ni kinga. Funga ni kinga, ndugu yangu, Kinga ya kila jambo unalofikiria wewe. Kinga kubwa ya funga ni kuutengeneza moyo wako, kuitengeneza nafsi yako, lakini pia kuutengeneza mwili wako katika hali iliyokuwa nzuri sana. Tunakula mavyakula mengi sana, tunakula mavyakula namna nyingi sana ambayo ima yana mafuta kwa kiasi kikubwa. Sasa mwezi wa Ramadhani kazi yake ni kuja kufunga, yani kuja kusafisha mwili ukae katika hali iliyokuwa nzuri. Unakusafisha nafsi yako, lakini pia inakusafisha mwili wako. Ewe unaifikiria kuvunja jungu, ndugu yangu, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu yangu, kila utakachokifanya utakuja kulipwa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo vunja jungu yako, maana yake huo ni uzinifu ambao unataka kuupanga kuufanya ili uje kufunga katika Ramadhani. Ndugu yangu, Ramadhani hutaifunga kwa usahihi kwa sababu utakuwa umetoka kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hayo maasi yenyewe umeyafanya katika mwezi wa Shaabani. Ni jambo gani? Ni jambo la hatari kubwa sana. Ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika miongoni mwa dua inapokuwa imefikia mwezi wa Shaabani ni kusema Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, e Mola wetu tuingize katika mwezi wa Ramadhani. Sasa ikiwa unataka kuingia katika mwezi wa Ramadhani inatakiwa uwe na imani, na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani lakini pia akiwa anataraji kupata malipo kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, husamehewa madhambi ya mwaka uliopita. Jiulize swali wewe mwenyewe ambaye leo hii unavunja jungu, utakuwa na imani baada ya kutoka kuvunja jungu? Maana yake baada ya kufanya uzinifu. Lakini pia hebu jiulize wewe ambaye leo hii unalalamika, unasema una vidonda vya tumbo, wewe maana yake bado hujakuwa na imani. Tambua na kujua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala anakuambia wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogope siku ambayo utakutana na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ni siku ya Kiyama. Utajuta ndugu yangu, utajuta kwa kiasi kikubwa sana. Nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu katika namna ya kuukaribisha mwezi wa Ramadhani. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani ukiwa na imani iliyokuwa nzuri, lakini pia ukiwa na mfumo uliokuwa mzuri, mfumo ambao wa kujiwekea utaratibu wa kufanya ibada nyingi sana, ibada za kutoa, ibada za kusimama qiyamul laili, ibada nyingi zifanye, istighfar kwa wingi, kumuomba Mola wako msamaha, kwani ukimuomba Mola wako msamaha, Mola wako atakusamehe na imani yako itakaa katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu zanguni, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima namna ya kuukaribisha mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Tusiukaribishe mwezi wa Ramadhani ilhali tunaendelea kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa lengo la Ramadhani ni la'allakum tattaqun, ni sisi kuja kuwa wacha Mungu. Yawezekana vipi ndugu yangu ucha Mungu kaupata ikiwa umetoka kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Itakuwa ni kila Ramadhani inaingia na inatoka, na wewe utakuwa umeingia kama ulivyotoka, na maisha yako yatakuwa ni hivyo hivyo. Wakati lengo la Uislamu sio kuwa katika mfumo huo. Lengo letu sisi ni kukaa katika mstari uliokuwa mzuri, ihdina siratal mustaqim, kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia nyoofu, njia iliyonyooka kama ile ambayo Mwenyezi Mungu aliwanyosha wale waliokuwa au wale waliopita kabla yangu mimi na wewe. Ukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kumtaja sana Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kwa kumswalia sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuachana na mabaya yote na kuachana na maasi yote ambayo ndugu yangu unafikiria katika akili yako. Na wewe ambaye unafikiria kwamba usifunge, acha, toa kabisa fikra yako katika akili yako, rudi haraka kwa kumrudia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ukiwa unaogopa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hamna ambaye atakayedhulumiwa siku hiyo, kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho alichokitenda. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi na wewe tuweze kuingia katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na imani iliyokuwa nzuri, lakini pia tukitaraji kupata malipo yaliyokuwa mazuri. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamee wazazi wetu ambao waliotangulia mbele za haki, na awasamee Waislamu wote waliokuwa katika makaburi, na Mwenyezi Mungu wenye maradhi Mwenyezi Mungu awaponye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ipe amani nchi yetu ya Tanzania, awape amani viongozi wetu na mpe amani kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan ili aweze kutuongoza katika mustawa uliokuwa mzuri. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.